Yaani kusiwe na kuoneana humu ndani alafu wakija wageni kama tuna wapepea pepea hivi. Kwa hiyo haya yaliyotokea leo ndio hasa kitu ambacho ilikuwa azma na lengo hasa la goli la mama. To motivate timu zetu ambazo zinatuwakilisha kimataifa ili wageni wakija tufanye hii kazi na kuimaliza kabisa.
Pengine haikuonekana kuwa rahisi sana kwa Young Africans baada ya kupitia kipindi kigumu, lakini leo hususan kilichowafurahisha zaidi ni kumuona mzawa Clement Mzize akifanya makubwa sana. Wewe kama kiongozi ambaye unauongoza mpira wetu, nini hasa kimekuvutia leo kutoka kwake?
Vile vipindi vigumu kama ambavyo walikipitia Yanga hapa katikati ni vipindi vya kawaida kwenye timu za mpira. Mimi timu yangu nayoshabikia kwenye English Premier League ya 14. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historia kubwa, imechukua makombe mengi na kadhalika. Kwa hivyo timu zote kuna vipindi ambavyo vinakuwa vigumu na ndo maana ya halisi ya mpira kwamba huwezi ukashinda wewe tu kila siku. Lakini kilichonifurahisha ni Yanga, unawaona kabisa wamerudi, ni Yanga ile ya moto kabisa. Na slogan ya sasa hivi ya gusa achia twende kwao, naona kabisa wanaitafsiri kwa vitendo uwanjani.
Twende kwao.
Kwa hivyo niwapongeze, nafikiri uongozi wa Yanga wakati wanapitia kwenye hali ngumu walifanya kazi kubwa ya kukaa na wachezaji wao kurekebisha makosa ambayo walikuwa wanayaona. Sasa hivi unaiona timu imerudi katika kiwango ambacho sisi wote wapenzi wa mpira tunakifurahia, hasa sisi ambao ni kazi yetu kusimamia mpira wa Tanzania.
Simba kesho yupo Tunisia, anawakilisha nchi kule. Mwenye wizara sasa unamwambia nini Simba Sports Club na viongozi wao ambao wako Tunisia wakiwakilisha nchi kwenye michuano hii?
Uzuri Yanga wamenisaidia cha kuwaambia Simba, wameshakifanya ambacho tunataka kitokee. Kwa hiyo nafikiri Simba watakuwa wamepata habari na teknolojia ni ya kiwango cha juu sasa hivi, naamini walikuwa wanauangalia mchezo. Na uzuri wa Simba na Yanga mkubwa ni mashindano baina yao. Kwa hivyo ni lazima Simba na wenyewe watataka kutupa matokeo kwa kadri watakavyoweza kesho kule Tunisia. Na mimi niwatakie kila laheri, wapate ushindi ili weekend hii iwe imekamilika vizuri zaidi.
Taarifa zinamfikia mama juu ya hichi kilichotokea leo kwa Mkapa
Kuna uwezekano hata hahitaji tumfikishie taarifa, pengine alikuwa kwenye TV anaangalia vile vile, mtu wa mpira vile vile mama.
kabisa.
Mheshimiwa, Yanga ameshinda leo na kwenye kundi lake alikuwa na wakati mgumu sana baada ya kupata matokeo mabaya katika michezo mitatu iliyopita. Tukizungumzia nafasi ya kufuzu na kuitafuta robo fainali, unaona Yanga ana uwezo wa kufanya hivyo na kufuzu?
Uwezo upo, nafasi bado ipo na mpira unadunda kusema kweli. Na hii fomu alionayo Yanga, yani manake kwenye mpira unafanya vitu viwili. Kwanza unafanya kadri unavyoweza wewe kuhakikisha unashinda, lakini tunakuombeana mabaya pia. Mwenye pointi 6 tunamwombea afungwe tena ili nafasi iwe nzuri zaidi na Yanga apate nafasi ya kuqualify kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo nafasi ipo na mimi naamini Yanga wataqualify kutoka chini kabisa moyo wangu.
Asante sana.
Asante.